Leo
Hata hiyo yani mawazo kama ya mwanzoni, sasa nina furaha kubwa sana.
Mi ninachowaambia wawe makini, sababu mi mtu niliyempa huyu mwanangu ni binamu yangu, lakini nilishangaa kumkuta mwanangu kang'atwa.
Kwanza uwezo wa kutandaa sehemu kubwa, kwa sababu kwanza tunapata kesi nyingi, hivyo kwamba tunashindwa kutokana na uwezo mdogo tulionao.
Toka Jipange imeanzishwa ndani ya shina langu mimi, kwa kweli imenipa changamoto kubwa sana. Sasa hivi natembea nyumba hadi nyumba, chumba hadi chumba.
Jumanne kuanzia saa 1:30 usiku, kaa katika TV yako, fungulia Star TV, kuburudika na show mpya Dada Jijue, Jijenge na Jikomboe.
Piga moyo konde, mwisho wa safari utafika wewe. Maisha hayataki papara. Tulia, uone nini cha kufanya na ni nini cha kuacha. Binti amka, wewe wacha huzunika. Kwa nini unasikitika? Anza, anza mwendo na kuona wang'ara ng'ara.
Mtazamaji wa kipindi cha wafanyakazi wa majumbani almaarufu kama kipindi cha Dada Jijue, ambacho tunasisitiza wakina dada wajijue, yani wajitambue. Ndio maana hilo neno lilikuja Dada Jijue. Lazima dada uweze kujijua sawa sawa. Uwe ni nani, unataka nini, kitu gani hutaki katika maisha yako ambacho kitakusaidia wewe uweze kujenga, uweze kujijenga na kuwa dada bora, na mama bora huko baadaye. Kwa hiyo lazima kila mtu ambaye anajihusisha na kazi hizi za majumbani ajikite katika kuhakikisha kwamba yeye dada anajijua na kikubwa aweze kuwa dada bora. Kwa hiyo nikualike sana katika kipindi chetu cha leo. Leo tunakuletea kipindi ambacho kwa kweli ni sehemu ya furaha, mafanikio. Tunaweza tukaangalia ile harakati ambazo tumeziona katika kipindi kilichopita. Sio kipindi kilichopita kwa maana Dada Jijue iliyopita, hapana. Yaani mfululizo tumekuwa na vipindi vya harakati sana. Wasichana wakiwa wamefanyiwa vitendo vya ukatili. Wengine tungependa kujua wanaendeleaje. Na pia unakumbuka ya kwamba tulienda kumtembelea yule dada Melina na tukaona kwamba anaendelea vizuri, na tulifurahi kuona na sura ya tabasamu, sura ya furaha inatia moyo sana. Sasa tunaendelea. Tunaendelea na kukuletea mrejesho huo. Na leo hapa tunakuletea mrejesho wa dada Yusta. Ungependa kujua anaendeleaje? Ungependa kujua sasa hivi muonekano wake ukoje? Ye mwenyewe anasemaje? Ungependa kujua? Karibu sana.
Anza mwendo, ng'ara ng'ara ng'ara.
Basi moja kwa moja tayari niko na dada yetu Yusta. Leo ana furaha.
Nina furaha kweli.
Leo ana furaha kweli?
Ndio,
Kweli, yani hata mimi nakuona sura yako imekuwa sio ile ya Yusta yule.
ndio.
Kulikoni?
Yaani kipindi cha karibia sasa mwezi mmoja sina furaha, yaani sina hata hiyo yani mawazo kama ya mwanzoni, sasa nina furaha kubwa sana.
Sasa hivi una furaha kubwa sana. Nini kimekupa furaha kubwa sana hiyo?
Kwa sababu sasa hivi yaani kwa sababu sasa hivi niko huru sasa hivi, na sifokewi, kupigwa pigwa sipigwi, sasa nasikia furaha kweli.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia, leo utaona kitu cha tofauti kabisa. Huyu sio yule Yusta ambaye tulimuona wiki kadhaa zilizopita hapa ndani ya kipindi. Na hii inaashiria kwamba kweli kabisa kila binadamu anachotaka katika maisha yake ni furaha, amani, upendo.
Kama wewe ambavyo unataka, kwa sababu najua hata wale ambao wanawanyanyasa, hakuna ambaye anataka kuishi maisha yale ya kipigo, maisha ya kunyanyaswa, kutukanwa. Hakuna hata mmoja ambaye anapenda. Kila mmoja anapenda sifa, anapenda kusifiwa, anapenda kuheshimiwa na kadhalika. Kwa hiyo tujichunge sana na tujifunze sana kupitia haya mambo ambayo tumeyaona. Leo hii Yusta ni Yusta mwingine kabisa. Na mimi nina imani baada ya muda mfupi tu hata hayo makovu ulionayo yataisha, si ndio?
Ndio.
Umepewa dawa?
Hamna bado.
Bado. Nilikuona lakini kuna wakati ulienda hospitali. Ulienda kufanyaje?
Nienda nilikuwa naumwa.
Okay. Lakini pengine wewe binafsi ungependa kuona haya makovu yanaisha, si ndio?
Ndio, ningefurahi sana makovu yanaisha.
Basi mimi na imani kwamba hautachukua muda mrefu, makovu yote yataisha, na hapo umeshaanza kuvaa nguo zako nzuri kabisa ambazo yani muda si mrefu utakuwa mrembo zaidi. Sawa?
Ndio.
Jamani, mtoto watu tukamfanya kama vile ni yani kama chui, wakati ni mrembo kabisa. Usi unampeleka Miss Tanzania jamani. Kweli mimi nasema Yusta ni mzuri, ukiangalia Kila siku anakuwa mrembo. Mtazamaji usishangae, tuko hapa wadau mbalimbali, kwa hiyo na wao wanashiriki katika mazungumzo. Baadaye tutazungumza na wadau ambao wameshiriki hapa, lakini kwa sasa hivi tulikuwa tunataka tusikie sana kutoka kwa Yusta ambaye alikutana na changamoto kubwa sana katika maisha yake. Sasa labda tujue Yusta ana mategemeo gani, ni kitu gani sasa hivi anakitarajia au anakitegemea, anawaza nini katika maisha yake ya baadaye sasa.
Yaani ningependa nipate ajira ambayo naweza kujitegemea katika maisha yangu. Kwa sababu sina hata ajira yoyote ambayo inaweza kunisaidia katika maisha yangu.
Ungependa nini?
Ufundi cherehani. Ndio.
Ungependa kuwa fundi cherehani.
Ndio.
Kwa nini fundi cherehani?
Yaani nategemea na elimu yangu.
Kwa hiyo kutokana na elimu yako unaona kwamba ukienda kufanya kushona utaweza?
Ndio.
Okay, sawa. Kwa hiyo hayo ndio malengo yako makubwa.
Ndio.
Haya. Na hiyo fundi cherehani ungependa kujifunzia wapi? Hapa hapa Dar es Salaam au utakwenda kujifunza, utarudi na mama nyumbani?
Ikiwezekana hata hapa Dar es Salaam.
Okay. Kwa hiyo utaenda kufanya kazi sehemu nyingine au wewe unataka tu kuingia shuleni kusoma kujifunza masuala ya fundi cherehani?
Yaani moja kwa moja ufundi cherehani.
Kwenda kufanya kazi sehemu nyingine vipi?
Hamna, siendi kabisa, nishakoma, hamna kabisa.
Umeshakoma?
Nishakoma kabisa.
Wiki iliyopita tulipokuwa tunazungumza na Melina, naye alikataa kata kata. Unajua yule mtu ambaye ameng'atwa na nyoka, akiona hata jani anaona kwake ni nyoka na anakimbia kweli kweli. Kwa hiyo mi nilisema haya maswala wewe unaweza ukawa unaona binti wa mtu anafanyiwa na unachekelea, lakini kumbe unajitengenezea mazingira ya wewe kuja kukosa hata mfanyakazi wa ndani, kwa sababu kila mmoja akianza kusema ngoja nitafute kazi mbadala, tutaweza kwenda kufanya kazi, kujihangaisha na vibarua bila hawa wafanyakazi wetu wa majumbani? Hatutaweza. Mtazamaji, tumeweza kumsikia dada Yusta. Kikubwa tumekuja kwa ajili ya kujua anaendeleaje, na pia si mbaya tukiweza kujua ni namna gani tunaweza kumsapoti, kwa sababu tunaamini ya kwamba tunao uwezo wa kusaidia wengine. Kwa hiyo tuna imani ya kwamba hiyo nia yake, ndoto yake, maono yake ya kujifunza ufundi cherehani, tunaweza watu wengi tukaguswa kumsaidia, na aidha una shule inayofundisha cherehani au ungeweza kumlipia ada ili aweze kusoma hiyo ufundi cherehani, yote yanawezekana. Kwa hiyo kama nilivyosema,